Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha katika kipindi chetu cha Al-Akhlaq wa Tarbiya. Insha Allahu Ta'ala leo tutazungumzia kuhusu almuhadathatu, mazungumzo, adabu ya mazungumzo. Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha vipi katika mazungumzo? Twafaa tuwe vipi katika kuzungumza kwetu? Hilo ndo suala zito ambalo kwamba sote kila siku twazungumza, ikiwa ni mtoto kwa babake, ikiwa mtoto kwa rafiki yake, ikiwa mwalimu kwa mwanafunzi, ikiwa mwanafunzi kwa mwalimu, wakati wote huwa mtu yazungumza. Je, ni adabu gani Mtume alayhi salatu wassalam alitufundisha tuzungumze? Nukta ya kwanza, tujue kuwa la atahaddathu, sizungumzi, bimaana usizungumze, don't talk fi ma la ya'nini, katika mambo ambayo kwamba hayanihusu, things which does not concern you, vitu ambavyo kwamba havikuhusu, havinihusu, basi usivizungumze, usijiingize kati. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuambia katika hadithi yake, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, tuache mambo ambayo kwamba yatia shaka, au kwa tafsiri nyingine tuache mambo ambayo kwamba hayatuhusu, lakini tushikamane kwa mambo ambayo kwamba hayatutii shaka au mambo ambayo kwamba yatuhusu. Angalia Mtume alayhi salatu wassalam atufundisha namna gani ya watu kuzungumza. Wala uqabilu ahadan, na wala sikabili, si face, I don't face, usimkabili mtu yoyote bima yakrahu, kwa jambo ambalo kwamba yalichukia. Mtu kama kitu yakichukia, mtu kitu ambacho kwamba he doesn't like, hapendi, basi usimkabili nalo. Mfano, mtu hapendi kuzungumziwa kwa sauti ya juu, basi usizungumze naye kwa sauti ya juu, zungumza naye kwa sauti ya chini. Mtu hapendi kufanywa mitani, basi na wewe usifanye mitani. Kwa hivyo usikabili mtu kwa kitu ambacho kwamba wakichukia. Wa ad'uhu bi ahabbi asma'ihi, na namuita au nimwite mtu kwa jina analolipenda. Kwa hivyo katika mazungumzo lazima umwite mtu kwa majina, names which they like, majina ambayo kwamba watu wayapenda. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam akasema katika hadithi yake, watad'uhu bi ahabbi asma'ihi, na muite mtu kwa majina au kwa jina ambalo kwamba yualipenda. Wajua kwa sababu ya nini? Kwa sababu ukimwita mtu kwa jina yualipenda, yule mtu atakupenda na atakusikiliza kwa makini. Lakini tukitana kwa majina ambayo kwamba yakosana adabu, majina mtu ambaye kwamba hayapendi, ndio utaona watu wachukiana, mtu hakusikilizi, yuko pale present, yuko pale hadhir, wakati ule ukizungumza naye yuko, lakini akili yake iko pale pengine. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wamtoka majina ambayo kwamba hayapendi. Kwa hivyo wewe zungumza umalize. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam katika nukta ya kwanza ametufundisha mambo haya ambayo kwamba tushikamane nayo. Nukta yetu ya pili tutazungumzia namna gani ya kuzungumza na mtu au kumsikiliza mtu wakati wa kuzungumza. Ukimsikiliza mtu ni lazima umpatie all concentration, umpatie masikilizi yako yote, bimaana usikilize kwa makini. Akizungumza tega sikio lako wewe, umwangalie, umsikilize vizuri. Na usizungumze wakati mwenzako akizungumza. Mwenzako akizungumza, mpatie wakati amalize, kisha na wewe pia uzungumze. Lakini si mwenzako yazungumza naye pia hapo hapo amkatizia maneno. Ah, mimi najua hilo. Sasa hata kama kitu wajua, msikilize.
Na wewe pia siku nyingine ukizungumza, hata kama kitu yeye yuakijua, utaona yeye pia atakusikiliza. Nukta yetu ya tatu, a'rifu anna lisana idha lam tahfadhuhu yuridka ila alhalak. Jua kuwa ulimi, huu ulimi usipouchunga utakupelekea katika maangamivu. Ulimi usipouchunga basi utakupelekea katika kuangamia. Ndio hadithi tuliyotangulia kusema katika vipindi vya nyuma, Mtume alayhi salatu wassalam alisema mambo ambayo kwamba huingiza mtu motoni sana ni ulimi. Ulimi huingiza motoni sana. Kwa hivyo ulimi usipouchunga vizuri una majuto. Ndo watu wasema kuwa ukipigwa maumivu ya mkono au maumivu ya kupigwa yanapoa, lakini maumivu wa ulimi haupoi, mtu hasahau. Bimaana ukimpiga mtu kwa kutumia mkono, yani ukatumia mkono wako ukampiga mtu jiwe, ukampiga mtu ngumi, mtu atapoa, aweza kusahau kama ulimpiga, lakini tumia ulimi yako kumdhuru ule mtu, kumtukana, kumjibu maneno ya kipuzi, utaona yule mtu hasahau. Kwa sababu ya nini? Yatoka katika ulimi yaenda katika moyo, mtu yamgusa moyo. Kwa hivyo moyo ukiumia si rahisi mtu kusahau. Na pia kuzungumza kwingi ni dalili ya kuwa mtu ana akili chache. Bimaana mtu kimwona mtu ni tharthara, tharthara mtu akuzungumza sana, kila wakati azungumza zungumza, yapitisha mipaka, basi ujue hiyo ni dalili ya kuwa hakuna kitu hapa ndani. Hatusemi kuwa ni mtu mwandazimu, bimaana akili yake huwa si kuwa ni mtu ambaye kwamba ana akili ya kusaidia katika mawazo. Bimaana akili yake si ya mawazo mazuri. Kwa hivyo tujiangalieni hizi tabia, mimi na wewe tunazo hizi tabia. Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha sisi wanafunzi wake. Je, twazishika? In summary, tutagusia tena nukta hizi tatu. Nukta ya kwanza ni kuwa mtu akizungumza azungumze mambo ambayo kwamba ya muhusu yeye, na akizungumza na mtu azungumze na mtu mambo ambayo kwamba yayapenda, na umwite mwenzako kwa majina analoyapenda. Ya pili, tujue kuwa masikizi, listening, ukimsikiliza mtu umsikilize in all concentration, kwa sababu we pia ukizungumza mtu atakusikiliza. Hata kama wajua kitu, pia msikilize mtu amalize, ni bora zaidi. Na pia usimkatize mtu, mwache mtu amalize kuzungumza na we pia uzungumze. Si mtu azungumza katikati ya mazungumzo amkatia, hasha wakalla, hiyo si sawa, si tabia Mtume alayhi salatu wassalam. Na la mwisho tukasema ni kuchunga ulimi. Ulimi ni jambo ambalo kwamba ni zito, kiungo ambacho kwamba ni kizito, madhara yake mtu tabu kusahau. Tutamaliza na kiswa cha ulimi. Kulikuwa na bwana mmoja katika kijiji, watu walikuwa wakiuliwa sana, kisha wanatupwa mbali, hajulikani mwenye kuua ni nani kabisa, hakuna anayejua anayeua ni nani. Siku moja yule bwana alikwenda katika kuwinda, akaingia misituni, forest ndani kule akaingia. Alipofika kule ndani, katika kutembea kwake gongo, alikuwa anashika gongo. Katika kutembea kwake akipiga ardhi namna hii, akasikia ardhi yalia chini, ka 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 ka. Akawa na wasiwasi, akaanza kuangalia chini sasa, kufukua ile ardhi na nini. Akaona vichwa vingi vimezikwa, vichwa vingi sana vimezikwa. Watu yeye akastaajabu, watu wamfika vipi hivi vitu vimfika vipi huko? Akaanza kuuliza, Nyinyi hizo vitwa au nyinyi mliokuwa hapo kwenye ardhi hii mumfika vipi hapa? Watu watafuta wenye kuwaua ni nani, mumfika vipi? Akasikia mwenye kusema akisema, ulimi wetu umetutongea, ulimi umetutongea. Akaanza kucheka, ulimi utatokea vipi mfika hapa? Akakimbia mbio mpaka kijijini. Alipofika kijijini akaanza kueleza watu, nimeenda pala fulani, huku watu wauliwa, watupwa, hatujui watupwa wapi, mimi najua wapi. Watu wakashangaa, nsiri, hakuna mwenye kujua nani, wewe peke yako wajua. Mpaka salamu zikafika kwa mfalme. Mfalme akamshika na maskari, akaulizwa, unjua vipi viko kule? Twende ukatuoneshe. Wakaandamana step after step, gu mosi gu pili, mpaka walipofika ile sehemu. Walipofika ile sehemu, walivyoonyeshwa vile vichwa vyote viko pale, akaambiwa utatuambia nani amvileta vichwa hapa. Angalia sasa nukta muhimu, point muhimu. Sasa aulizwa yeye, tuambie hivi vichwa vimfika vipi hapa, wewe wajua aloleta hivi vichwa hapa, tuambie ni nani? Akasema hakuna aloniambia, mimi ninakuja nimeona, nikabidi mimi niseme. Akaambiwa oh, kumbe ulimi wako ndo ngutongea. Na yeye pia akakatwa kichwa kikaekwa pale pale kama wale wenzake. Ndo akasema kuwa ala, ulimi wangu ndo umenichongea mimi pia nikafika na nyinyi hapa. Ona hasara ya ulimi. Kila kitu nachosikia twazungumza, hasara hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atujalie na atuhifadhi na atuhifadhi ulimi wetu, na sisi pia tujilinde kutokamana na makosa ya ulimi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina sami'u qawla fattabi'una ahsana. Insha Allah taala tuungane katika kipindi kitakachofuata cha al-muashara, socialization, how to socialize with people, vipi tutatangamana na watu. Shukran wa jazakumullahu khair.